Serikali ya kaunti ya Busia haitatimiza matakwa yao. Kwenye kikao na wanahabari wamelalamikia masuala kadha wa kadha ambayo yamepuuzwa, ikiwemo ukosefu wa vifaa hitajika katika shughuli zao za kikazi kwenye taasisi zote za umma za kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Daniel Kihoro na mengi zaidi.
Licha ya Kenya kuendelea kupambana na wakati mgumu wa kiuchumi, idara ya afya ni miongoni mwa idara ambazo ni hatari kwa taifa iwapo watasitisha huduma. Kwa sasa serikali itabidi jizatiti. Hii ni baada ya baadhi ya kaunti humu nchini kuitishia kuwa na mgomo baridi. Katika kaunti ya Busia, wahudumu sasa wametoa ilani kwa serikali ya kaunti hiyo kusikiliza na kutekeleza matakwa yao ifikiapo Alhamisi wiki hii kabla ya kuchukua uamuzi mwingine.
Kwanza vifaa, madawa hakuna. Vyumba vyetu vya upasuaji havifanyi kazi, na haya pia ni mambo ambayo tumeambia serikali ya kaunti iweze kuyashughulikia kwa haraka iwezekanavyo.
We are telling our members that from that day we are downing our tools, we are not going to work because our health sector is ailing.
Kulingana na wauguzi hao, haya ndiyo baadhi ya masuala ambayo yanafaa kushughulikiwa ili kuweka usawa kwenye mazingira yao ya kazi.
Kuna mambo manne ambayo tuliweza kuyanukuu katika barua ile. Jambo la kwanza ni kuhusu mambo ya promotions, na kuna watu ambao waliweza kupromotiwa mwaka wa 2022 na mpaka leo hii hawajaweza kupata mshahara wao ama kuona mabadiliko katika mishahara yao. Na pia kuna mambo ambayo yanaendelea ambapo kuna wahudumu wetu wa afya ambao wengine walikosa kulipwa mishahara yao na kaunti iliamua kulipa wengine na kubagua wengine.
Aidha, wamesuta Otomo kwa kuziba masikio kwa matakwa yao huku wakilalamika kubaguliwa kama idara.
The governor of Busia County has been on strike, has been striking against the healthcare workers in this county since he was inaugurated into office. The respective unions have tried to reach out to the governor through letters, but all has been in vain.
If the governor can solve issues that are happening in the community, at community level, like here in Busia, we have a group of people called jobless. If they can be addressed with immediate effect, but the hospital, especially the public hospitals, are being ignored to the extent that in our facility, public facilities, patients cannot even come to access a little services, the little services that Mwananchi, Akinyi and Wanjiku can get.
Wahudumu hao sasa wamesema hali imesalia kuwa duni na wanatoa huduma hafifu, huku wakitaka wagonjwa kutafuta sehemu zingine kwa matibabu. Kadhalika, tishio hilo sio kwenye kaunti ya Busia pekee bali hata kwenye kaunti ya Machakos. Daniel Kihoro, Runinga ya TV47, Nairobi.